Wakizungumza na waandishi wa habari, kamati ya uongozi ya baraza hilo kupitia makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Vuai Ali Vuai amesema hali ya kisiasa nchini sasa inahitaji uangalizi mkubwa na ameona ni busara waandae mkutano ambao utaweza kuyafikia makundi yote.
Kwa kushirikiana na kamati ya uongozi vile vile ilitoa taarifa ya kwamba baraza hili liitishwe tarehe 29 na tarehe 30 kesho kutwa. Leo hii tokea asubuhi tumekuwa na kikao cha kamati ya uongozi kwa kupitia ufanisi wa mkutano huo, lakini pia kupitia listi ya waalikwa mbalimbali ambayo imejumuisha watu mashuhuri hapa nchini wakiwemo viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, wana taaluma mbalimbali, viongozi wa dini na watu wengine viongozi katika jamii yetu.
Kwa upande wake, msajili msaidizi Bwana Sixtus Nyaoza amesema baraza hilo lina nafasi kubwa ya kutafuta suluhu ya hali ilivyo sasa, ambapo mjumbe wa baraza hilo Mheshimiwa Constantine Akitanda amesema suluhu ya mgogoro uliopo sasa ni mazungumzo.
Labda kwa utangulizi tu niseme kwamba Baraza la Vyama vya Siasa ni chombo kilichoundwa kwa sheria za nchi kwa kifungu cha 21B cha sheria ya vyama vya siasa, ikiwa ni jukwaa la viongozi wa kitaifa wa vyama vya siasa kukutana mara kwa mara kujadiliana masuala mbalimbali ya kisiasa yanayohusu demokrasia ya vyama vingi na changamoto zozote za kisiasa. Kwa hiyo sio swala la UKUTA peke yake.
Nitoe rai kupitia kikao chetu kwa majadiliano tuliyoyafanya. Swala la Septemba mosi ni component katika ajenda yetu kuu, na kwa hivyo nafasi ya baraza ni kuwaomba wadau wanaokusudia kufanya hayo maandamano wawe na subira. Haki yao itapatikana tu kupitia kikao hicho.
Katika hatua nyingine, rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA Bwana Gratian Mukoba amewataka wafanyakazi kuwa na subira na kutokuwa na hofu wakati suluhu ya mgogoro huu ikiendelea kutafutwa.
Tunapenda pia kuchukua nafasi hii kutahadharisha kuwa mapambano baina ya jeshi la polisi na raia huwa hayana tija kwa amani ya taifa lolote, bali huzidi kuzalisha chuki, visasi na uhasama usioisha. Tulifundishwa miaka ya nyuma na Baba wa Taifa kuwa amani ya nchi ni jukumu la kila raia. Jeshi la polisi pekee haliwezi kudumisha amani ya nchi bila ya ushirikiano na wananchi.
Hatuwezi tukakaa kimya kwenye malumbano yanayoendelea sasa hivi baina ya serikali na chama kikuu cha upinzani Chadema, kwa sababu malumbano hayo yanaelekea kufikia hatua ambayo sio nzuri sana kwa mustakabali wa amani ya taifa. Kama imefikia mahali kuna maandalizi ya mapambano, hatuwezi tukalikalia kimya jambo hilo, kwa sababu endapo yatatokea machafuko ya namna yote ile, jamii itaathirika, wakiwemo wafanyakazi na familia zao.